Tunang'onanga na taarifa kwamba mamia ya wakazi wa kijiji cha Trakta kaunti ya Isiolo wameachwa bila makao huku mafuriko yakiendelea kusababisha uharibifu katika wadi ya Ngaremara. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua kuondolea dhiki hiyo. Maafisa wa afya katika eneo hilo pia wametoa tahadhari kwa kuzuka kwa magonjwa yanayosababishwa na maji. Mwanahabari wetu Joseph Wahungu anatujuza mengi zaidi.
Athari za mvua kubwa inayonyesha humu nchini zinaendelea kushuhudiwa huku uharibifu wa mali ukinakiliwa katika maeneo mbalimbali. Wakazi wa wadi ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo, ni miongoni mwa wale wanaokadiria hasara ya mvua hiyo. Wakazi wa kijiji cha Trakta wakiongozwa na mwenyekiti wao Alex Lopeyo wameelezea masikitiko yao baada ya mafuriko kusitisha shughuli za usafiri.
Hii shida imekuwa kila kukinyesha tunakuwa na hii shida. Maji inatoka upande wa Meru, upande gani yote inakuja inamiminika hapa hivi. Sasa ukiona hapa saa hii iko ukuta. Wale wa Chinese walikuwa wanatengeneza hii barabara wameweka ukuta. Sasa hapa ni kama bonde, maji inakuja inasimama hapa inarudi mpaka inamaliza hii kijiji yote.
Lopeyo amewahimiza maafisa wa Wizara ya Uchukuzi kuingilia kati na kutoa suluhu kwa tatizo hilo.
Sisi tunataka msaada kwa sababu hao watoto jana wamelala nje. Wamelala nje kabisa, walitolewa na maji, wamelala nje. Mama, wakina mama na watoto. Hakuna mahali, wanaombaomba mahali pa kulala, na sasa wataomba kwa nani? Na maji imeathirika kwa sisi wote.
Familia nazo zinatafuta makazi mbadala baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko.
Sasa vitu yangu yote iko wapi? Kwa hapa. Meenda tu na watoto na mbuzi kubwa, meenda kwa watu.
Sasa sisi tumeumia kabisa na maji. Na hatujui sasa kama tuko na serikali, kama kuna serikali, hebu akuja watuangalie sisi maslahi ya watoto wetu. Hata mahali pa kukulia ni shida. Kama tumenyeshewa usiku na ndio tukaasha mzigo hapo, chakula hapo, mpaka makaa, saa hii sisi tuko kabisa mahali mbaya kabisa.
Wakazi hao pia wamelalamikia kupoteza mifugo wao kutokana na mafuriko hayo. Noah Esekon ambaye ni afisa wa afya wa kujitolea katika kijiji cha Trakta ametoa tahadhari ya kuzuka kwa magonjwa yanayosambazwa na maji kama vile malaria na kuharisha.
Magonjwa kila aina ya magonjwa zimeingia kwa watu. Magonjwa ya kuendesha, umbu, mashoo zimejaa. Sasa hapo sasa ndio mbaya, ndio watu sasa wataathirika sasa vibaya.
Joseph Wahungu, Kurunzi Mashinani.